Xuska munaasabadani maalinta caalamiga ee wacyigelinta cudurka HIV AIDS ayaa waxaa loo qabtay magaaladani Mombasa. Madaxa kala socotay dowladda dhexe iyo weliba sidoo kale dowladda ismaamul goboleedka Mombasa ayaa hormuud ka ahaa munaasabadani lagu xusiyey maalintani. Sanadkan 2022-ka ayaa xuska maalinta caalamiga ee AIDS-ka ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Changamwe ee magaaladani Mombasa oo ka tirsan lixda deegaan xildhibaan ee magaaladan ay ka kooban tahay, iyadoo sanad walba munaasabadan lagu qabto lixda deegaan xildhibaaneed ee magaaladani Mombasa mid ka mid ah. Laga soo bilaabo sanadkii 1988-dii bisha Disembar 1-deeda ayaa dunida wadil hay'adda Qaramada Midoobay waxay u aqoonsatay inay tahay maalinta ku wacyigelinta bulshada cudurka dilaaga HIV AIDS-ka. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxa ay sheegeen in wacyigelinta oo aad u sarreysa ay haatan hoos u dhac uu ku yimid dadka uu ku dhaco sanad kasta cudurkani magaaladani Mombasa marka la eego. Hay'adda dowladda Maraykanka u qaabilsan dhinaca mashaariicda horumarinta ee USAID ayaa waxa ay sheegtay in iyaduna ay magaaladani Mombasa iyo gobolkan xeebta qaybo ka mid ah ay ka sameyso barnaamijyo la xiriira dhinaca ku wacyigelinta bulshada sidii ay isaga ilaalin lahaayeen cudurkan dilaaga HIV AIDS-ka.
Asante. Kwa majina naitwa Philip Masaulo, daktari, nafanya na Stawisha Pwani. Katika Stawisha Pwani tunaweza kuwapatia wananchi wa kaunti nne za Mombasa huduma za HIV. And basically saizi tumeweza kuwafikia zaidi ya watu 66,000, na sana sana tunaangazia population zile zinaweza transmit HIV, sana sana watu tunaita key population. Hapo ndio tunaweza kuwapatia njia kadhaa za kuweza kuwazuia. Njia muhimu sana kwanza ni kujua hali yako, upimwe, na wale pia wanapimwa tunaweza kuanzishia madawa za ARV tuhakikishe pia wamesuppress. Kuna dawa kama za PrEP zenye tunapatia key population, adolescent girls and also young men, zenye zinaweza kuzuia mtu kuweza kupata HIV. Tumeweza kuwa na impact kubwa katika Coast Region. Tumeweza kupunguza viwango vya wale watu wapya wanapata HIV na pia kupunguza watu kuweza kupata kufariki sababu ya madhara ya HIV kupitia mipango kadhaa, hiyo ikiwa moja. Ya pili pia kuna mipango nyingine kama gender based violence yenye pia kuna uhusiano mkubwa na HIV, so tunaweza kuhakikisha tumezuia gender based violence. Tumeweka mikakati katikati katika county structures zenye zina address hiyo, pia tukifanya na wizara zingine zenye zinahusika na mambo ya kijinsia. Huku pia kuna zile mila za huku kwamba kabla uende kupata huduma lazima uulize mwenye boma, nafikiri inaitwa mwenye. So unaona pale kuweza kuwahusisha wale wazee wanaitwa mwenye, kuwaruhusu wakina mama, vijana na watu wengine kwenda kupimwa, basi hiyo community ikiweza kuaddress hiyo issue pale, watu wengi watajitokeza na wataweza kuwa huru kupimwa na kupata huduma za afya. Mada ya leo hapa leo ni kupunguza, tunasema inaitwa fighting the three threats. Actually we are saying equalize fighting the triple threats. Na hizo triple threats, moja ni kupata new HIV, ya pili ni kupunguza gender based violence, na ya tatu pia ni kumbushe hiyo au kupunguza pregnancies kwa wasichana. Sasa hiyo ndio mada ya leo ya siku ya leo.
Wacyigelinta cudurka AIDS-ka halistiisa ayaa waxay qayb weyn ka qaadataa hoos u dhaca cudurkani, iyadoona ay wacyigelintaasi qayb weyn ka qaataan culamada diinka iyo weliba sidoo kale bulshada rayidka. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, deegaanka Changamwe, magaalada Mombasa.